Naam, kwingineko maafisa wa upelelezi katika eneo la Kilgoris, kaunti ya Narok wamemkamata mhudumu mmoja wa bodaboda huku uchunguzi wa mauaji ya afisa wawili wa polisi wa gereza ukiendelea.
Na mhudumu huyu aliyekiri kutumiwa kuwasafirisha wawili hao kabla ya kuuawa amewaambia polisi kuwa mshukiwa mkuu aliwaeleza kuwa wawili hao walikuwa majambazi.
Chrispine Otieno na mengi zaidi.
Siku moja baada ya maafisa wa gereza kupatikana wameuawa maeneo ya Mendikwar, Transmara ya Magharibi, maafisa wa DCI Jumamosi walifanikiwa kumkamata mwanabodaboda mmoja ambaye amekiri kusafirisha maafisa waliouawa kwa jina Patrick Mukunyi Kuya ambaye alikuwa inspekta, naye Sajenti Daniel Nairimo. Kijana huyo wa miaka 20 akiwaambia maafisa wa usalama kuwa marehemu walikuwa Kilgoris kutafuta deni lao la shilingi 400,000 baada ya kumsaidia mshukiwa mkuu kwa jina Pius Lemiso Ndiwa ambaye alistaafu. Ndiwa ambaye kwa sasa yuko mafichoni alipokea kitita hicho ili kusaidiwa kuharakisha pesa zake za pesheni, na baadaye pesa zake zilipofika walikubaliana kuwalipa pesa alizokopa. Jamaa huyo wa bodaboda aliongeza kwamba yeye ndiye aliulizwa iwapo anajua familia ya Ndiwa. Hapo ndipo aliuliza familia ya mshukiwa iwapo walikuwa wanatarajia mgeni. Ndiwa baadaye aliwaelezea wanawe wawili kwamba wanaomtafuta kutoka Nairobi hawakuwa wenzake ila walikuwa majambazi. Vijana wanaripotiwa kununua mishale tayari kukabili watu walioambiwa kuwa ni majambazi na kuwaua kinyama. Tulitembelea familia ya marehemu Daniel Nairimo. Hapa ni huzuni tele, nduguze wakielezea waliokumbana nayo.
Tulipofika kwa polisi pale, tulipata ndugu yetu alidungwa mishale tatu, alikatwa na panga, alikatwa shingo na vile vile alidungwa miguu. Mpaka hadi sasa bado kuna mishale yenye iko kwa mwili.
Inaweza kuwaje mtu ambaye mumekula sahani moja, wamekaa pamoja vile tunavyoarifiwa, walikuwa kazi pamoja, lakini kwa sababu hakutaka labda kulipa deni ndiye akapanga hayo.
Miili ya wawili hao inatarajiwa kufanyiwa upasuaji Jumatatu, msako wa mshukiwa mkuu ukiendelea.
Hawa watu wote ambaye walihusika, yoyote ambaye aliweka mkono yake katika kifo ya hawa jamaa atafutwe na list yake, chief apeane list, hawa watu wote washikwe. Tunaomba sana OCPD awashike hawa.
Huyu mzee ndiye alikuwa tegemeo kwake. Mzee bibi yake alikuwa anamtegemea, watoto wake, ako na watoto kwa shule, na hata saa hizi tuko na uchungu sana. Tunaomba serikali mchukue hatua na mfuate hiyo watu kabisa na washikwe.
Kifo chake Daniel Nairimo pamoja na rafikie ni pigo kwa familia yake na kijiji hiki kizima, na sasa wenyeji hapa wakizidi kutoa wito kwa maafisa wa usalama kufanya uchunguzi wa kina ili kumkamata mshukiwa mkuu ambaye mpaka sasa angali mafichoni, kama njia mojawapo ya kutoa haki kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Enosayen, Transmara ya Magharibi, kaunti ya Narok.